Picha tu. Fresh.
Amani ipo.
Amani mzuri kabisa.
Dakika 90 za mchezo zimetamatika uwanja wa Mohamed wa tano. Umeridhika na kiwango cha hii leo Simba?
Mimi nimeridhika. Kwa sababu kwanza nilichofurahi kuwatuliza washabiki wa ule uwanja. Kitu ambacho mtu yote hawezi kufanya. Kuwafanya mpaka washabiki wale wanashangilia dakika 90, lakini leo wameshangilia nusu saa tu.
Unadhani eneo gani labda mliweza kuwa win Casablanca?
Kwa sababu mpango kazi wetu ulikuwa umetimia. Kwa sababu lengo letu, lengo la kocha au lengo la mfumo ambao tumeenda nao ni kuzuia, tuwaheshimu, tuwashambulie kwa kushtukiza. Kwa hiyo tulifanikiwa hivyo. Isipokuwa kilichotutoa ni mikwaju ya penalty ambayo haina mwenyewe. Mikwaju ya penalty inaga haina mwenyewe. Na sisi nadhani kwenye penalty hatunaga bahati, hatujakuwa na bahati nayo.
Unadhani kuto kufana vizuri katika mikwaju ya penalty, kuna haja sasa ya wachezaji kuweza kuwekwa chini kujua jinsi gani ya penalty inatakiwa ipigwe vipi?
Hiyo ndio changamoto, inabidi uongozi na timu nzima cabinet wakae wajiulize kwa nini tunatoka kwa penalty. Huu mara hii mara ya pili tunatoka kwa penalty. Tumetoka na Kaizer Chiefs, wametoka penalty, afu matokeo ni haya haya 1-1 1-1 penalty. Orlando Pirates. Kwa hiyo niseme tu kwa viongozi wetu wakae wajifundishe kwa hili. Wajifundishe kwa hili kwa sababu kwanza la kwanza tutumie uwanja vizuri nyumbani, maana kwa kupata matokeo vizuri, maana tuanzie 2 3 4. Mimi nafikiri kama tungeshinda goli 3 au 2, wale kwa wale hawanywi kahawa wale leo. Wangekunywa maji.
Kuna maneno ambayo ya mashabiki wa Simba ni kama vile walikuwa wanalalamika kuto kufanya sabu kwa wakati kocha Robertinho.
Ile namwachia kocha kutoka na kocha alishaona kuwa mimi mfumo wangu ulikuwa ni nataka hii nilichokitaka nimekipata. Kwa hiyo huwezi kumlaumu asifanye sababu. Hicho ni kitu cha kutokana na mpango kazi wako ulikuwa ni kuzuia. Kwa hiyo pale unadhani angeingia nani? Sako akabi. Umeona? Sako akabi. Ukimwangalia Fili kutoka kwenye majeraha, mechi ilikuwa ni ngumu, wale wanahitaji matokeo. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tutumie nguvu kuzuia. Sisi tukipata nafasi tutumie. Ndio kilichokuwa ni hicho tu basi.
Chama kosa penalty.
Ndio.
Una nini cha kumwambia?
Sasa Chama niseme tu alikosa utulivu kwenye penalty. Ninavyojua mimi muona alivyokuja, alivyopiga Phil, alivyopiga penalty la Sanyoni.
Penalty
Yaani walikuwa wanakupiga penalty wametulia. Penalty siku zote. Kwa mimi ambaye nishawahi kucheza mpira na najua mpira, nilikuwa nawaambia hata washabiki, penalty hii ukipiga kuna engo ya kumpiga kipa ambaye hawezi kucheza. Kuna engo ya kimo cha mbuzi. Kipa kama mpira ukiwa hauna nguvu lazima acheze. Kipa mpigie aiza target yake siku zote anajua unapiga juu, lakini kama ungempiga chini mpira kuburuzika, kuudaka na kwa ni ahalabu sana. Kwa hiyo wajifundishe ta kuangalia penalty ni jinsi gani kupiga, pia watulie, wasiwe na hofu. Unaona penalty anapiga Chama, unaona kabisa alishatoka mchezoni. Yeye anapiga penalty alishatoka mchezoni. Kwa hiyo unaona kabisa anaenda kukosa penalty.
Kukosekana kwa Aishi Manula kwenye mikwaju ya penalti unadhani ni kama vile imekuwa gubiko ama sababu ya nyewe kufunga katika mikwaju ya penalti?
Kwa mfano kama sabu nitoka mimi afanye sabu hizi, alibidi afanye sabu mbili pale kocha. Ilibidi amuingize kwa Kolanya, atoke kidogo, na ile feel kwa ni sabu nzuri sana. Lakini pale huwezi kumlaumu kutoka unajua anakuwa na pressure ya mchezo. Kwa hiyo pale kwa sababu kufanya nini dakika za zile pale. Na tena kama uliangalia mpira, tumshukuru kapteni. Kapteni alimwambia kocha ingiza huyo penalty. Yani wali bench yote ilikuwa ifanye limesahau. Kwa hiyo tusiwalaumu sana hiyo. Kwa hiyo unakuta hata kocha msaidizi naye alikobolewa yupo mchezoni. Hakumsaidia Robertinho kabisa, kama mpaka alikuwa anaingia John Bocco na bwana hivi na hivi, John Bocco naye alikuwa anampush coach kama vile alikata tamaa. Kwa hiyo tuangalie tu yote kwa yote tu tumetolewa, tujipange kwa mwakani.
Kikosi cha Simba eneo gani inatakiwa lifanywe maboresho?
Sisi beki wa wakati, yani nikisema kama beki wakati yani ni Onyango, kama lile goli unaona kabisa baada angalia mpira yeye alikuwa sio anaangalia nini. Kwa hiyo mpira unakuja anampita yeye jamaa atia kichwa, ambalo goli ambalo limedumu. Kwa hiyo naamini kama kukosa goli lile mpira ungekuwa bila bila tungeingia nusu finali. John Baleke unaona alikuwa anakaba na watu wangapi? Yaani timu nzima yani ilikuwa inamkaba watu beki line yote ile watano, walikuwa nyuma watu watano, wanamkaba John Baleke, wanamweka kwenye kifua. Yaani wanamkabia kwenye kifua. Kwa hiyo akigeuka tu anaonekana kacheza foul. Pia hata refa alikuwa yupo kwenye upande wetu. Refa alikuwa yupo kwenye upande, kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anatoa maamuzi sometime unaona kabisa kama vile ana kinyongo na sisi yani. Kwa hiyo sometime nikosa ile VAR, ingekuwa leo tumekuwa mpira umeisha tangu dakika 90.
Una nini cha kuambia uongozi wa soka la hapa Tanzania TFF kwa marefa ambao wanaokuja hapa kuchezesha michuano ya kimataifa?
Kuambia tu wajifundishe fitna za nje ya uwanja. Sababu umeona yani Simba ingekuwa sio mzoefu wa mashindano yake tungefungwa 9. Umeelewa sijui hapo?
Kuelewa.
Ingekuwa hatujazoea na mashindano tungefungwa 9 au 7 leo. Lakini kutoka Simba ni wakubwa.
Ndio maana wale kocha anasema Simba sijui, mimi nafikiri Simba ameijua. Na Morocco mzima Simba wameijua. Maana sisi tumecheza kiukubwa. Sio kama tuna timu nzuri sana, tumecheza tuna heshima kama Simba. Kwa hiyo tu niseme kwa TFF, kama timu ikija kucheza hapa, wakija kucheza hapa Tanzania, basi tushikamane kuanzia TFF mpaka viongozi wote wa serikali.
Cha kuwadai viongozi wa Simba na wachezaji,
Ninachokuwadai kwa sababu niseme tu kwa tunataka tufike, tutoke hatua hii tufike hatua nyingine, kwa sababu leo wapinzani wetu Yanga wanatuambia wao wanasema wao wana uhakika wa kufika nusu finali. Wakumbuke kilichomkuta nyani na kima kinamkuta.
Lakini wao wapo shirikisho.
Ndio nakwambiaje, kilichomkuta nyani kima kitamkuta. Nakwambia kwa sababu gani? Sisi tushai kushinda goli 2-0 na wale jamaa wale wa Uganda nafikiri wale mwaka jana kwenye shirikisho, mwaka juzi tukatolewa kwa 3-1 Taifa. Tulishinda 2-0 tukatolewa kwa 3-1. Kwa hiyo na hicho wakikumbuke hicho.
Wewe unaona kikosi cha Rivers United wana uwezo kweli wa kupindua meza hapa Tanzania?
Mpira unabadilika. Mpira kama pumbuza mbuza, uelekee mbala mbele mara nyuma.
Shukrani.
Asante bwana.